Mtani kashaingia jana kwa kumtandika mtu vibao 5-1. Wewe leo unaingia, hebu tuambie tathmini yako na matarajio yako mchezo wa leo.
Kwanza nashukuru Mungu, mechi siku imejongea, siku ambayo ya Jumamosi ndio ambayo mechi ya Geita na Yanga Afrika. Mechi itakuwepo ni ngumu. Geita mechi ya kwanza tuliwafunga kwenye ligi tumechukua pointi 6, lakini ile mechi imeshapita, hii ni mechi nyingine. Kwa hiyo tunashukuru Emedi kalilia wembe. Kwa hiyo kapewa wembe, kwa hiyo ndo huu wembe. Tunasubiri dakika 90.
Jana mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatamani Simba afungwe kwa sababu Ihefu walionyesha kuwa na ana uchuki fulani na Yanga kwa sababu alimfunga kwao, lakini jana ikawa tofauti. Hebu tuambie, unafikiri ninyi nini ambacho mmejipanga kukifanya leo kwa Geita?
Mpira upo na namna hiyo. Mpira unatakiwa kumwombea mwenzako mabaya. Huu ni mpira na hii ni sports. Kama wewe ulimshindwa, mbona yeye mwenzake kamfunga? Kwa hiyo mpira ndio ulivyo, unaweza ukamshindwa wewe lakini mwenzako akaja akamfunga. Lakini hizi zote ni tambo tu za Simba na Yanga. Tunashukuru Mungu, mechi yao imepita salama, washaingia nusu finali. Nadhani wanacheza na Azam nusu finali. Sisi ya kwetu ni leo. Nilimnukuu msemaji wao wa Geita Gold, alipiga kelele sana kama alisema mechi ya kwenye ligi tuliwabahatisha. Aliomba kukutana na Yanga tena katika FA na kweli kapangiwa na Yanga katika FA. Sasa tukimfunga na leo sio atatoa kauli gani? Na msemo wangu mimi nasema zote, mtoto akililia wembe mpe. Ukishamkata akiuona sehemu nyingine mweka sehemu atakuwa ugusi. Kwa hiyo kalilia wembe ndio huo Yanga Afrika atakuja muda wote. Na yeye nadhani tayari timu yake ipo ndani imeshafika. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, mechi za kwenye ligi zimeshapita zote mbili. Hii ni mechi nyingine na mechi ni mpya. Kwa hiyo tunashukuru, advantage kubwa nampa timu yangu Yanga Afrika.
Akishinda leo anakutana na Singida Big Star. Unafikiri kuelekea ubingwa wa FA matarajio yako ni yapi? Najua unaweza utasema utashinda, lakini umejipangaje kukutana na mtani wako endapo atapita au Azam akipita, wewe ukipita kwa Singida Big Star?
Kwanza hizo timu zote hizo wanaomhofia ni Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika ndio bingwa mtetezi wa kombe hili mpaka dakika hii. Kwa hiyo Singida, Azam, Simba wote wanamhofia Yanga Afrika wasije wakakutana na bingwa mtetezi, wanajua watafanya kitu kibaya. Mimi sitamwogopa mtu yoyote, timu yoyote nitakao kutana nayo nitapambana nayo.
Kidogo mwambie mtani wako bado siku chache kabisa kufika tarehe 16.
Namwambia mtani bado wiki moja na nusu. Kesho tarehe 9, Jumapili ijayo ndo Simba na Yanga. Kutoka kesho tarehe 9, wiki ijayo ndo Simba na Yanga. Namwambia ajipange vizuri. Nitamuuliza ile sare alipatapata vipi ya msimu uliopita. Na namwambia safari hii ajipange kisawasawa. Nachukua pointi 3 zinakuwa pointi 11, nimemwacha naenda kulitetea kombe langu la ligi kuu.